Na kukaribisha katika kurasa za mwisho kwa siku ya leo ambapo kuna michezo takribani kama 8 hivi tofauti tofauti, ligi kuu pamoja na CAF. Leo hii michezo ikiwa inaendelea. Jana tumeshuhudia KMC wakiwa timu ya kwanza kutoka Tanzania kuaga mashindano ya CAF mara baada ya kupigwa na AS Kigali katika mchezo uliochezwa katika uwanja wa Taifa magoli 2-1 ikifa timu ya KMC. Nipo nawe katika kurasa kwa siku hii ya leo pamoja na wachambuzi panel ya wahariri Bumbuli. Bumbuli ni nani? Tutaanza na hivyo alafu Lastek Mwani pamoja na Kinga Mkono, tukiwa wote katika dawati hili na tukisapatiwa labda baadaye na Jabir. Lakini hapa moja kwa moja tunaanza leo hii, kuna michezo kadhaa itachezwa. Azam wapo nyumbani wakicheza na Fasil Kenema, mchezo saa 10. Halikadhalika Yanga wenyewe wapo kule Botswana wanacheza na timu ya Township Rollers ya huko. Katika mchezo wa kwanza mambo yalikuwa ni 1-1. Katika mchezo wa kwanza kwa Azam, Azam ilipigwa. Kwa hiyo leo hii basi tunaangalia namna ambavyo Azam inaweza ikapindua matokeo hayo na kuendelea na mashindano haya. Hali kadhalika Yanga namna ambavyo itaweza kupindua katika uwanja wa ugenini na kuweza kushinda katika mchezo huo na kwenda katika hatua nyingine. Kesho ni Simba inacheza katika michuano ya CAF kati yao na UD Songo, mchezo huu ambao utachezwa milango ya saa 10. Michezo yote hii ya CAF ni saa 10, lakini kumbuka kwamba leo hii pazia la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara linaanza rasmi kwa michezo kadhaa ambayo itachezwa takriban kama michezo mitano. Tutakuorodheshea hapo baadaye kuweza kufahamu nini ambacho kipo. Mimi ni Philip Cyprian, tukianzia na Bumbuli ni nani. Kuna kimeseji ambacho kilikuwa kikitembea katika social media jana kwamba Bumbuli ni nani, na ikawa inalinganishwa na ile scenario nzima ile ya Gift Macha pamoja na Bwana Shamba pamoja na Haji.
Gift Macha. Bwana Shamba. Sasa leo Hasani atakuja na nini? Leo Hasani atakuja na nini? Maana naye anatuvuruga.
Tukasema wiki iliyopita mbona tungemweka, na inasemekana kwamba kuna vitu vingi ndani ya pazia, nje ya pazia. Sasa kuna wakati Simba ikiwa ni Haji na Gift, upande huo wa Yanga tunaelezwa kwamba ni Dismas Ten na Bumbuli. Ni kweli jamani? Mwani tuanze, sitaki simwangalie usoni, simwangalie usoni Bumbuli.
Tena umewataja wawili, nasikia kuna Antonio Nugaz.
Antonio Nugaz watatu.
Ehe. Kwa hiyo wako watatu. Yanga kuna naona vuguvugu la watu watatu pale, lakini wakati Dismas Ten ametoka na ama zao,
Antonio Nugaz, Antonio, okay sawa Namjua yule Clouds.
Antonio Nugaz yuko Clouds ya. Kwa hiyo naona kuna mambo ya ama zao ama zangu, alafu kuna Bumbuli ni nani. Kwa hiyo mimi mwenyewe inanipa shida, nataka nimjue Bumbuli.
Na wewe uliona ile swali Bumbuli ni nani?
Nilisoma kwenye mitandao ya kijamii huko. Kwa hiyo ni watu wanataka kumfahamu Bumbuli kwa sababu tayari ameingizwa kwenye kinyang'anyiro, inadaiwa kwamba yupo kwenye kinyang'anyiro cha kugombea nafasi ya usemaji wa Yanga.
Usemaji. Wewe unavyomuona Bumbuli anaweza kuzungumza kweli kupambana na upande wa pili?
Bumbuli anakuzungumza tu, anaweza. Anaweza, na mengi yaliyokuwa tunazungumzaga hapa tunakosoa wasemaji wanapokosea. Kwa hiyo kama akipata nafasi hiyo, ninaamini hata atakuwa kajiandaa na ataenda kurekebisha vile ambavyo tulikuwa tunaona mapungufu ya wasemaji wa klabu zetu, hata yule wa shirikisho la soka Tanzania. Kwa mimi napenda sana na nitafurahi Hasani pia apate hii nafasi, tukaone naye ataenda kupeleka kitu gani pale Yanga.
Yaani hayo hiyo ndio Bumbuli ni nani unaosema wewe?
No, Bumbuli ni nani?
Bumbuli ni nani?
Bumbuli ni huyu hapa.
Bumbuli ni huyo hapa. Bumbuli mwenyewe yuko hapa. Kwa hiyo huyu ndo Bumbuli mwenyewe.
Mimi nimeona ni nani? Kuna cheo alitajwa, kile cheo sasa kwangu kipya sana. Unajua mimi Bumbuli kaka yangu kabisa, rafiki yangu. Tumetoka mbali, lakini kile cheo mimi mwenyewe sikijui, ndio maana nika Bumbuli ni nani, na mimi nimeungana na ile hoja.
Lakini wanachonishangaza Yanga, angalau Simba tuliona safu yao wiki iliyopita kwamba ni yule Mazingirasa
Yeah.
Mazingira pale kwenye ara tusema tunatoa ara tunaweka S
Mazingira.
Yes.
Mazingira Mazingasa yule kiongozi wa Simba
Majina ya Kisauzi hayo bwana. Majina ya Kizulu hayo.
Utang'oka meno kakaangu, vumilia hapo hapo.
nitagonga meno. Kwa hiyo sasa Tunadhani kwamba tungepata ile safu kama tulivyoipata na magazeti yakaandika, lakini Yanga kimya.
Hawaja reveal kama uongozi hawajaweka wazi. Ni kwa sababu hizi gossip tunazisikia kwamba wanaogombea nafasi ile fulani na fulani. Na unajua vita ipo kwenye mitandao ya kijamii sana. Kwa hiyo unakuta mambo mengi sisi tunayaona kupitia mitandao ya kijamii. Hata Antonio Nugaz alipotangazwa tu nikaona wakatoa ile klipu yake, yani alipotajwa kwamba na yeye yupo kwenye mchakato kwenye mitandao ya kijamii, na blogs mbalimbali na nini.
Naye alitangazwa nini? Miongoni nani alitaja? Nimeona
Mimi nafikiri labda kwenye hili swala pengine Hassani labda atakuwa na nafasi kubwa, kwa sababu unajua yanayosemwa yapo au yanakuja.
Yapo.
Kwa hiyo kinachosemwa kwenye mitandao, hata tulisikia kuhusiana na Gift Macha kikaa kama kwenye mitandao, lakini
sio kama tunapigia chapuo, ni kwa maana kwamba tumesikia hizi
Yeah.
yes,
sintofahamu Nugaz na
Hassani
Hassani Dismas 10.
Dismas Ten na nani na nani
Dismas.
Antonio Nugaz.
Antonio Nugaz.
Yeah.
Kama ikiwa sawa tunaweza tukamtafuta Dismas Ten
Kabisa kabisa.
Yeah.
ama Nugaz, mtaniandikia namba zao tuwapigie moja kwa moja tuweze kuzungumza nao wako vipi, maana sije kuonekana kwamba oh, mnampendelea Hassan Bumbuli na maswali yake ya nani ni nani.
Yeah. Hassan.
Kinga.
Mimi najua wakati mwingine ukiwa kwenye nyumba una haja kwa sana na hofu. Sasa hizi hofu zinatengenezwa na najua kwa sababu ile nafasi ambayo inatangazwa ni nafasi ambayo ni ya kuajiliwa. Kwa hiyo lazima watu watume maombi, alafu kuwe na kamati ambayo itakaa itayapitia yale maombi na kuwaajiri. Kwa hiyo wakati mwingine hizi tetesi zinakuwepo kwa kuhype tu, lakini mwisho wa siku lazima mtu akapite kwenye mchakato rasmi kwamba Yanga itangaze zile nafasi. Kweli Yanga je, Yanga mpaka sasa Yanga kweli imetangaza nafasi ya inatafuta nani msemaji? Kama kweli Yanga imetangaza, je, hao watu wanaotajwa wameomba? Kwa sababu mwisho wa siku inaonekana kama ile iliyopita Gift na nani, inaonekana kama mmoja hakuomba. Kwa hiyo ndio maana nafasi ikawa nyingi, lakini matokeo Simba wenyewe wameweza kulicontrol swala na kulizima kwa kisayansi. Kwa hiyo naona sasa kidogo Simba kumetulia. Ndio maana sasa siasa zimehamia upande wa pili, kwa sababu timu zetu zinaendeshwa na mvumo wa siasa fulani hivi. Kwa hiyo wakati mwingine watu wanatengeneza tension ionekane kama jambo hilo ni kubwa sana au nini. Nafasi ya afisa habari ni nafasi ya kawaida tu, na yeyote anaweza akapewa akafanya kutokana na nafasi yake na uweledi wake. Cha msingi yule ana vile vigezo vipo, au wagombea wana hivyo vigezo. Kama wagombea wana hivyo vigezo, basi sasa twende tukaone wagombea wanavyotafuta nafasi zao na nini, kwa sababu lazima watu wa tangazo litoke. Bado tangazo la Yanga mimi sijaliona, labda kama wenzangu wameliona, lakini mimi tangazo la Yanga bado sijaliona kama ni nani na nani nafasi gani zinatakiwa kujazwa, kwa sababu kuna nafasi ya katibu mkuu Yanga tayari bado yenyewe haijajazwa, kwa sababu vile vile naye anatakiwa mtu wa kuajiriwa. Kwa hiyo hizi nafasi za kuajiriwa ni lazima zitangazwe, alafu watu waombe. Je, tayari nafasi zimetangazwa? Tusiwe tunafanya kama vile usajili wa wachezaji wakati hizi nafasi ni za professional.
Tetesi.
Tetesi zinawatisha watu, zinatengeneza mpaka zinaweza kutishana, mtaweza kufanyana vitu vibaya.
Bwana karibu bwana. Leo bwana tumekutafuta kwenye simu kupatikana.
Matatizo kidogo ya network.
Ya network.
Ya network.
Nikasema ile simu mpya ile.
Uliingiwa hofu lakini.
Hapana.
Ulitushitisha rafiki yangu.
Leo yuko smart, kavaa
Sana, amependeza
Sasa si
kibenki benki.
sana kaka.
nilikuwa nime
Tai yake nyekundu safi kabisa.
Leo kavaa kibenki benki. Kibenki benki.
jamaa, kwani mimi Simba si mimi si Juma.
Kavaa kibenki benki.
Baki Simba Simba kesho unajua kuna mechi, kwa hiyo lazima wanaanza maandalizi.
Hapana, kidogo nimefanya sopsopo pale.
Alafu Jabiri naye kama kuna nafasi anataka kugombea pale. Mimi simuelewi.
Unakuwa nani masuala fedha Simba.
Mimi kuna kitu ambacho mmekizungumza kwa muda mrefu.
Jabiri usije ukamtoa mhasibu wewe.
Hichi cha Bumbuli ni nani? Ulikiona?
Nimekiona kimesambaa kwenye mitandao, social media. Lakini sijui kwa waandishi wa habari ambao tuko nao hapa, na nafikiri mimi na niwatupie wao mzigo. Kwanza nianze kuwauliza hivi, toka uongozi wa Yanga chini ya Dr. Mshindo Msolwa na David Mwakalebela, leo ni miezi mingapi toka wametangazwa rasmi na kuwa viongozi?
Mimi naona tu Dr. Msola anateua tu. Juzi sijui kateua nani sijui.
Miezi mingapi leo?
Unakuwa unaenda mwezi wa pili sasa.
Wa pili, yes.
Mimi naona anateua tu.
Mimi nafikiri kwa ninachokiona kwa Yanga, mimi kwanza binafsi kama Mwakalebela na Mshindo Msolwa watashindwa kuifikisha Yanga kwenye sehemu ambayo sisi tunatarajia, naamini na nyinyi waandishi mnatarajia, itakuwa ni anguko kubwa sana la soka katika mpira wa Tanzania.
Kwa sababu ya sifa zao kwenye swala zima la soka katika nchi. Hakuna mtu ambaye leo mpenzi wa soka ukamuuliza Mshindo Msolla ni nani asimjue. Hakuna mtu ambaye utamuuliza leo David Mwakalebela ni nani asimjue. Fred Mwakalebela asimjue.
Yule ndugu yake.
Kwa hiyo inaweza kusikitisha sana kama David Mwakalebela, Fredrick Mwakalebela,
Frederick
Vipi tena ajabu.
Pia mchezaji yule alikuwa.
Fredrick Mwakalebela, Lameck Mwakalebela na Mshindo Msolwa, katikati ana jina hilo.
Huyo Lameck tena.
ana Lameck.
Lameck.
Na Mshindo Msolwa wakishindwa kuipeleka Yanga kwa sisi wadau na wapenzi wa soka na nyinyi waandishi wa habari mnavyotarajia Yanga iende, itakuwa ni anguko kubwa, kwa sababu sidhani kama tutakuwa na mfano wowote wa mtu mwingine wa kusema pale kuna mtu anaweza kabisa kuongoza. Sasa mimi kilio changu kwenu ni kwamba naiona Yanga na nilivyosikia hadi kwa hata hii juzi kocha alivyoongea yule nani Zahera kule, nafikiri kuna umuhimu wa Yanga haraka iwezekanavyo, kama wao unavyosema kuziepuka siasa, Yanga haraka inahitajika kuwa na secretariat. Yaani iko kitu kinaonekana kabisa, pamoja na siasa hizo ambazo unazisema, na ni kweli wasipoziangalia zitakuja kufanya waonekane ni watu walioshindwa mapema kabisa kuipeleka Yanga mbele. Ni lazima Yanga haraka iwezekanavyo iwe na secretariat. Mimi mfano nilikuwa najiuliza sana baada ya kuona ile clip ya Mwinyi Zahera ya kule kuhusu Arusha.
Ipi?
Unajua mara kwanza nikasema hiyo umemtengenezea, haiwezi kuwa yeye, umeedit. Nilikuwa nafikiri hivyo. Kwa hiyo nikanajitahidi kuifuatilia kwamba hii ni ya kweli ya kweli. Nilipokuja kuiona na kwenye Azam sasa, kwenye page ya Azam Instagram, nikasema sasa, lakini nikagundua ni nani walikubaliana timu iende huko. Ndio maana leo nimekuja na hiyo, na nafikiri ni muhimu baada ya Yanga kumaliza mechi yao na Township Rollers, waandishi muwaulize maswali ambayo Endo anasema kwamba lini secretariat ya Yanga itajulikana kwamba huyu ni nani, huyu ni nani, huyu ni nani, huyu ni nani.
Labda Jabiri, mimi nichangie hapo kidogo. Cha kwanza kabisa, baada ya uchaguzi Yanga ilitakiwa kuna vitu iviondoe utawala wa Zahera. Ina maana Zahera sasa, kwa sababu uongozi umepatikana, alibidi awe kama atulie kwanza, asikilize wanafanya nini. Lakini tayari kwa sababu Zahera alikuwa katika msimu uliopita, yeye ndo alikuwa kila kitu, kwa hiyo kajenga tayari mazoea ya kufanya kila kitu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna makundi ambayo yalikuwepo Yanga yanaipa nguvu Yanga kipindi Yanga iko kwenye shida, lakini tayari pia uongozi ulivyoingia ilitakiwa ivunje yale makundi ili uongozi usimame peke yake kama uongozi ufanye kazi yake. Lakini sasa inaonekana pia Yanga pamoja na uongozi upo, bado kuna force kubwa inatoka kwenye yale makundi, kwenye nini. Kwa hiyo kama yanausukuma uongozi. Kwa kama ulivyosema, Yanga sasa inabidi ikae sawa ili kuweza kufanya kazi yake kama viongozi waliokuwa madarakani. Kwa hiyo bila hivyo bado tutashuhudia vitu visivyokuwa vya kiprofessional kabisa kabisa.
Na ni lazima vile vile kwa sababu kuna nafasi ya katibu mkuu. Hiyo nafasi ni kwa mujibu wa FIFA na CAF, lazima awe mtu wa kuajiriwa.
Na kuajiriwa,
Sasa
Kwa hiyo lazima hiyo nafasi itangazwe, watu waajiriwe.
yes.
ndio
Teni anakaimu nafasi mbili, ni afisa habari na hapo hapo ni katibu.
Na bado anakaimu
maana Endo nimekuja kukupeni mzigo nyie waandishi wa habari.
Kwa hiyo ni cheo ambapo unampa mzigo mkubwa, kwa sababu nani anatangaza ajira? Kwa sababu anayetangaza ajira ni secretariat ya Yanga, au sio? Basi itangaze ile nafasi, kwa sababu katibu mkuu ndio mtendaji mkuu wa klabu. Ni mtu muhimu sana kuwa na mtu ambaye ndo kazi yake hiyo, aiendeshe timu. Mwenyekiti hawezi kuwa anaendesha timu, makamu mwenyekiti hawezi kuwa anaendesha timu, kwa sababu katibu mkuu ndo ana kazi yake za kila siku, ni mtendaji wa kila siku.
Mtendaji.
Kwa hiyo lazima Yanga wafanye wawezavyo hii nafasi waitangaze mapema.
kabisa.
Kinachowasumbua nini? Kama kuna mtu anamtaka wamlete huyo mtu atangazwe, aingie kwenye mchakato, kwa sababu lazima itangazwe na kila mtu aone imetangazwa, watu wameomba, wameenda kufanya mchujo. Yaani inapitaga kwenye mstari fulani ambao unatakiwa upite.
Aya.
Unaona? Kwa hiyo ni jambo kama hilo.
Kwa hiyo nafikiri ni muda sahihi wa nyinyi waandishi kwenye presi za Yanga sasa hivi, ni muda sahihi wa kuwauliza watu wa Yanga, ya viongozi wa Yanga, ni lini Yanga itakuwa na secretariat yake, ili mkienda Yanga sio lazima mumkute Mshindo au
Yeah.
Mimi naona sasa hivi wanateua sijui nini
mumkute nani Frederick.
Kuna nafasi sio za kuteua.
ujuzi wa sheria sijui nini.
Hizo nyingine hizo za sheria zinateuliwa, lakini
Sasa ni
Hizo zinateuliwa.
nafasi ya katibu mkuu, msemaji lazima awe
kamati hizo.
Hadi hao mambo ya wasibu nani yote tunatakiwa tuyaone.
lazima wawe ni waajiriwa rasmi.
Mbona nisikia tayari ila tu
Tayari lini imetangazwa
Fanya kiujanja janja
Sasa ndo sasa kama unasema tayari, mbona mambo mengine haya yanajitokeza? Kwa sababu kwa mfano Zahera ilitakiwa tuambie, yani asingeweza kutuambia vile kwamba yeye amepoteza muda. Maana watu wangekuwa wamejadiliana. Inawezekana watu waliamua hata kupitia, unajua viongozi siku hizi wa vilabu kama mmegundua na nyinyi waandishi mnajua, wana group la WhatsApp. Kila klabu viongozi wale wana group la WhatsApp. Wanaweza kuamua jambo kwenye group la WhatsApp kwamba kesho timu tutaipeleka Shinyanga mechi ya kirafiki. Upite haya unaosema ndio. Simu zetu hizi za smartphone kuna sehemu unaweka tiki eh? Kwa hiyo mnapiga tiki tiki tiki. Haya tumemaliza.
Jamani, hilo swala la hebu Bumbuli kwa dakika moja tu, Bumbuli, wewe uliona hiyo, mimi wewe ni nani?
Ambaye yupo online tunahesabu ametiki. Niliona na niseme tu kwamba unajua kuna siku nilisema kwenye group letu, yaani unajua soka yetu ndio linavyokwenda tetesi tetesi katika kila anga. Lakini wale wa mtandao ule walinifanyia interview kipindi fulani kutokana na ushiriki wangu kwenye kamati ya hamasa kwenye tukio la Kubwa Kuliko na wiki ya Mwananchi. Na niliwaambia kwamba mimi ni mratibu wa habari wa haya matukio, yani wa ndani ya ile kamati ya hamasa. Na ilikuwa vile kwa sababu afisa habari wa Yanga alikuwa anakaimu nafasi ya katibu mkuu. Kwa hiyo asingeweza kujihusisha moja kwa moja kwenye zile kamati, mara wakati mwingine tunakutana vikao usiku, tunakutana hivi. Na wakati huo yeye alikuwa anashughulikia pia swala la usajili kama alivyokuwa amezungumza mwenyewe, kwa anafanya mambo ya TMS na vitu kama hivyo. Sasa wakaona wampunguzie hilo jukumu wakati huo. Kwa mimi nikawa nashughulika vile na waandishi wa habari. Sasa wao wakahisi kwamba kulingana ile pressure na vitu kama hivyo, basi huyu bwana ndo anakuwa afisa habari. Kwa wao wakanihoji pale maswali yao nikawajibu, na ndo wakaja na hiyo speculation yao ambayo sio hiyo tu, imekuwa ina kwa sehemu nyingi tu nakwenda na ile gift alivyokuwa amepost siku ile, basi ndo waka connect.
waka connect.
Unajua kuna ile ku connect dot kwamba huyu bwana kafanya hiki, huyu bwana anakuja hivi. Kwa hiyo zile connections za dot. Lakini kwenye magazeti pia, magazeti waliandika, kuna gazeti la Dimba, kuna gazeti la Jangwani. Nao wameandika speculation hizo hizo, lakini kilichopo ni kwamba Yanga walitangaza hizo nafasi baada ya uchaguzi, baada ya kumalizika kwa uchaguzi. Ila nafasi ya afisa habari haikutangazwa kwa sababu ile inakuwa kwenye line ya katibu mkuu. Kwa hiyo walitangaza zile nafasi za wale wakurugenzi na nini na katibu mkuu. Na usaili ulishafanyika. Na walishatoa ufafanuzi kwamba wamekwisha patikana. Isipokuwa kwa sababu waliochukuliwa hawakuwa jobless. Ni watu ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye makampuni mbalimbali. Kwa hiyo waliomba wapewe notice ya mwezi, watoe notice ya mwezi mmoja kule kwa mwajiri kama ilivyo kawaida.
Yeah.
Unatoa notice kwa mwajiri wako, bwana mimi naacha kazi mwezi mmoja nitatumikia hapa, kama kuna gap natakiwa ni fill nitazikamilisha. Kwa hiyo wakasema baada ya kuwa wamemaliza majukumu yao kule watatangazwa rasmi kuja Jangwani, ili isionekane mnawatangaza alafu bado wapo kwenye nafasi zao kule. Alafu siku ya utambulisho inakuwa haieleweki. Kwa hiyo nadhani Mwakalebela alizungumza kwa urefu na kwa upana zaidi kwamba iko hivyo. Na walisema tarehe 1 Septemba sekretari itakuwa imeingia. Ila sasa kwa nafasi ya afisa habari, kwa sababu haikusemwa na haikutangazwa, labda inasubiri aingie katibu mkuu naye ndo atangaze kwa vigezo ambavyo atakuwa anaviangalia kulingana na club licensing, si ndio? Wanahitaji degree, sio vitu gani vitu gani. Kwa hiyo ile nafasi kwa hiyo chini ya katibu mkuu, katibu mkuu akiingia pale atatangaza. Atatangaza hiyo nafasi, alafu na yeye ataajiri watu wake wa kufanya kazi chini yake pale. Kwa hiyo nadhani tuvute subira. Hizi tetesi tetesi, nafasi ipo kama ipo, maana haijatangazwa, na ikitangazwa
Watu wataomba.
wanaotaka wataomba, na mimi kama nataka nitaomba.
Kwa hiyo hebu nikuulize swali la kizushi, utaomba kakangu?
Umeona? Kama unaangalia maslahi kama yapo unaomba. Unaona? Kwa hiyo kama akitangaza likinipendeza ikinivutia nitaomba. Kwa hiyo speculation hizo zilizopo hizo tetesi tetesi ni tetesi tu hizo za ama zao ama zangu tetesi.
Kwa hizi ni kelele tu, bado hakuna vitu kama hivyo.
Unajua na yule bwana ule wimbo kauchukua wimbo wa msanii kaweka pale na video. Unajua wakati mwingine anaweka kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye akaunti zetu tunatafuta mashabiki, followers.
Followers.
Kwa naweka kitu cha kuvutia pale, watu wasome, wacheke, wafurahi. Sasa yule akiweka vile ndio inakuwa watu wana inakuwa shida, umeona? Kwamba huyu kuna hiki, kuna hiki, na kwa kuwa ameweka vile vitu kama mfululizo siku mbili siku tatu, basi inaonekana kuna hiyo. Lakini swala kama hilo Tuseme kwamba ajira ipo, itatangazwa, watu wataomba wenye sifa zao kama walivyotangaza Simba.
Okay, tutakuwa tuna mix hilo swala wakati amelifafanua hivyo.
Unaona?
Tukiangalia katika magazeti ya leo tuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikizungumzwa, hasa jana KMC imecheza, lakini magazeti ya leo naona kama soko lake hapo kuna mambo ya KMC hamna, lakini kwa kuwa kuna mechi leo ya Yanga, kuna mechi ya Azam, KMC ipo. Ilo gazeti la Nipashe wame KMC kung'oka, si ndio?
KMC ipo Nipashe.
Hata hili hamna.
Ya sababu za KMC kutupwa nje CAF.
Sababu wametoa sababu.
Na Mtanzania ipo, lakini iko ukurasa wa 22. KMC yafungashiwa virago.
Nipashe tuwapongeze, wamefanya analysis kama wamezungumzia masuala ya sababu, kwa sababu hawajaondokana na yale matokeo.
Yeah.
Hapo Mtanzania Bumbuli?
KMC yafungashiwa virago CAF.
Okay.
Mwana spoti nje namna mnamweka kula na Doto. Mwana spoti wanasemaga wenyewe kidogo. Nafikiri Azam bado haijaishawishi mwana spoti.
Okay, Dismas unatusikia? Tumepigia asubuhi asubuhi Dismas. Okay, basi tunajaribu kumtafuta Dismas, akiwa tayari basi tutaweza kuzungumza naye kuhusiana na mambo haya yanayoendelea katika klabu ya Yanga. Tunajua Yanga ipo pale Botswana ikicheza, kwa tutapata fursa kuweza kuzungumza naye hivyo
Ah.
katika masuala tofauti tofauti.
Halo.
Dismas, kama unanipata, habari za wakati huu Dismas?
Halo, halo. Salama.
Unaongea na kurasa za mwisho. Sijui anasikika? Unaongea na kurasa za mwisho Dismas.
Naongea na halo.
Na yeye nakusikia Philip Cyprian.
Naongea na kurasa za mwisho, naongea na Filipo Cyprian.
Wote.
Ah, okay, sawa.
Wote.
Za asubuhi brother.
Sawa, mambo?
Ah, sio, nashukuru Mungu.
Asante. Sisi tunaiwakilisha kurasa ya mwisho hapa. Iko Jabiri, Bumbuli, Raste, Kimwani na Kinga Mkono.
Sawa, sawa, sawa.
Vipi, tumeona kama kuna vitu vingi katika social media yako hasa. Tukasema lazima tukutafute katika wakati kama huu, katika kurasa za mwisho. Wewe ni mdau. Nini hasa Dismas?
Ndio, sijaelewa unalenga nini?
Tuliona picha kwenye mtandao hivi karibuni kama picha ambayo upo katika mapambano, ile ni mapambano ya kikoloni kipindi fulani.
Yale mapambano. Mzee wa mazangu wa mazao.
Ile picha tukasema kwamba tutamtafuta Dismas.
Mapambano ya
Picha zile za mapambano ya kikoloni kama unakumbuka, kama ulishawahi kuona au hujawahi kuona.
mapambano ya kikoloni. Ndio.
Uliposti tukasema labda unalo lako la moyoni ama ulikuwa unatafuta followers tu, manake umekuwa maarufu.
Manake unazungumzia posti sijajua ni ya lini, na kuna kitu kimoja ambacho kiko kwenye hizi social media nani Philip.
Naam.
Sisi tuna shughuli nyingi na wakati mwingine hatupati muda wa kuwa huko, lakini tunakuwa tuna watu ambao wanatusaidia kusimamia hizo peji na vitu vinginevyo. Tofauti ni kwamba peji yangu mimi nimeamua kuitumia private tu, kwa maana ya kwangu mimi nabakia kama mimi, siitumii kwenye masuala yote yanayohusiana na club. Kwa hiyo kama nimekupata vizuri unachomaanisha, naweza kujibu hivyo Cyprian.
Okay. Kuna okay, mbali na hilo tuliache hilo, labda inawezekana likawa ni zaidi ya hapo. Kuna channel ya 102 itakuja hivi karibuni. Ni ya TV ama ni ya masuala ya radio?
Kimsingi ni jambo ambalo lipo, lakini siwezi kuliweka wazi moja kwa moja.
Ya nini sasa, TV ama radio?
Ndio, kitu kizuri ni watu kuendelea kusubiri. Ni ya TV. Kwa hiyo ni kitu kizuri ni kuendelea kusubiri mpaka pale ambapo muda utakuwa umefika.
Ina mlengo gani? Michezo ama?
Yes, unajua hatuwezi kujiondoa kwenye michezo kwa sababu tulishachagua kuwa kwenye michezo. Kwa hiyo itakuwa hivyo, lakini cha msingi ni kusubiri kuona nini kinaweza kikafata, au pale ambapo mambo yatakuwa tayari basi itakuwa. Unajua si vyema pia kuanza kulidadavua jambo ambalo bado halijawa 100%.
Lakini liko kwenye process. Kitu kizuri ni kusubiri.
Mimi nakupongeza sana Dismas, umeona mbele. Lakini na swali jingine bado na dukuduku jingine ndani yake.
Ndio.
Yanga vipi, bado upo?
Bado nipo, ndio. Nipo kwa maana gani Cyprian? Kwa sababu wewe unafahamu
kama msemaji, kama kaimu katibu, kama mshabiki, kama mwanachama.
Umesema jambo la msingi. Kama ambavyo unafahamu, sisi tulifanya uchaguzi hivi karibuni, uongozi ukawa umepatikana, lakini tukawa bado secretariat pale ndani au kwenye taasisi yetu au kwenye klabu yetu bado haijawa imekamilika, kwa maana ya kwamba iko kwenye mchakato.
Naam.
Kama ambavyo unafahamu, nafasi kwenye maeneo kadhaa zilitangazwa na watu wakaleta CV kwa ajili ya kuomba hizo nafasi. Mimi nilikuwa nashikilia nafasi ya habari, lakini uongozi ulivyoingia ukawa umenisogeza kidogo kwa ajili ya kukaimu nafasi ya katibu mkuu katika kipindi ambacho uongozi unajaribu kupitia zile taratibu ili kukamilisha secretariat nzima ili iweze kuwepo na shughuli zingine kuendelea. Kwa hiyo ni swala la muda tu kwamba nafasi ambazo ziko wazi zitakuwa zimepata watu na majukumu yataendelea. Kwa hiyo sasa hivi na kaimu nafasi ya katibu mkuu kwa muda mpaka pale ambapo katibu mkuu atakuwa amepatikana.
Okay, sawa. Na kuna watu wanalinganisha kwamba tunaye Bumbuli hapa, wanalinganisha kwamba katika nafasi ya usemaji kuna Bumbuli, Nugaz na Dismas 10. Bado unaitamani nafasi ya usemaji Dismas?
Kwanza nikwambie, mimi huwa namwambia kila mtu, mimi mkataba wangu na Young Africans kwenye eneo hilo ulitaja ulishamalizika, ulimalizika toka mapema mwezi uliopita. Kwa hiyo baada ya kuwa umemalizika, mimi nikawa nimesogeza kwenye nafasi nyingine. Sasa sikuwa nilitizama hilo, nilitizama jukumu langu jipya ambalo nimepewa ili nimalize. Baada ya pale tutaangalia nini cha kufanya. Sina tatizo na mtu yoyote kuja kwenye ile nafasi, kwa sababu Yanga ni taasisi ilikuwepo kabla mimi sijakuwepo na walikuwepo wengine kabla mimi sijakuwepo. Kwa hiyo kumwachia nafasi ile mtu mwingine ndiyo demokrasia, kwa sababu kama mimi nilikuja Young Africans nikafanya yale ambayo nimeyafanya, mwingine atakuja kufanya pale ambapo mimi nimeishia kuendelea mbele ili taasisi iende mbele. Unakumbuka mimi nilivyokuja Young Africans nilikuta ina changamoto kadhaa kwenye eneo hilo, nikatizama namna ya kuziboresha, kasaidiana na watu waliokuwepo, Mungu akasaidia, tukapiga hatua. Tumefanya vitu vingi, tumeanzisha vitu vingi. Kwa hiyo akija mtu mwingine kuendelea pale ambapo sisi tumefika, itakuwa ni jambo zuri pia kwa ustawi wa taasisi, kwa sababu tunaiona Marekani leo imefanikiwa sana, haina president mmoja wala wawili, ina marais zaidi ya 45. Maana yake kila anayekuja anaongeza kitu, nchi inastawi. Kwa hiyo si vibaya kwangu mimi, sina tatizo lolote na mtu yoyote kuja kwenye hiyo nafasi, na wala sina tatizo lolote kama uongozi utaona kwamba kuna haja ya mimi kuendelea. Sijui kama unanielewa.
Nimekuelewa. Leo Yanga inashinda kule.
Hilo ni jambo ambalo kila mmoja analiomba, na tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie, kwa sababu yeye ndio muweza tuweze kupata matokeo ili tuende kwenye mchezo wa pili ambao utafuata, kwa sababu Wanayanga na Watanzania wote kwa ujumla wanahitaji timu ziweze kupata matokeo. Bahati mbaya kwa KMC jana, lakini mwisho wa siku timu zilizobaki zipambane ili tuendelee kutetea ile nafasi ya kuingiza timu nne kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa mimi naamini Young Africans kwa namna ilivyojiandaa, namna tulivyofanya maandalizi toka hatua ya mwanzo baada ya mchezo wa awali, tunakwenda kuwa na mchezo tofauti leo na kupiga hatua, kwa maana kwenda kwenye raundi inayofuata.
Wakati tukiwa na kuagaga Dismas na kufunga huu mjadala, kumekuwa hakuna picha nyingi sana zinazoenea kwenye social media zinazohusu Yanga kama ambavyo zinavyoonekana Simba zikiwa zimepangwa kabisa kwa umaridadi, zikiwa ni tatizo nini hasa na wakati huu ukiwa kama ndio ni kaimu wa Yanga katibu?
Yes, nikwambie tu, unajua watu wanashindwa kuelewa. Kwa mfano Cyprian, mimi nilikuwa nafanya kazi kama mkuu wa idara ya habari, lakini idara ya habari ni pana, sio tu mtu mmoja unaweza kuifanya. Yaani ni lazima uwe na watu ambao wanakusaidia ili majukumu mengine yaweze kwenda. Kwa mfano sasa hivi mimi ndio kaimu katibu mkuu, unafanya shughuli za utawala, wakati huo urudi kufanya kazi za afisa habari, wakati huo huo mimi TMS manager. Hivi kwa mfano ningekuwa labda ninashughulika na kufanya graphics alafu sijaingiza majina kwenye TMS au kwenye CMS ya CAF, uwanjani tungeenda kumwangalia nani? Tungeenda kuiangalia graphics? Hapana. Maana yake ni kwamba ilibidi iwepo timu nyingine, kwa maana ya watu wengine ambao wangekuwa wanashughulika kwenye maeneo hayo, kwamba jamani, tuna mchezo siku fulani, tengenezeni hiki, tengenezeni hiki, watu wanafanya na wewe unaendelea kufanya majukumu mengine. Lakini sasa mimi mmoja huwezi kurun yani maeneo yote hayo, ni lazima tu utaingia kwenye lawama kutokana na watu kutokujua. Hapo hapo ufanye kazi ya TMS manager, hapo hapo ufanye kazi ya TMS, na kufanya kazi ya TMS manager unafanya kazi kwenye vitu vitatu. Kwanza kwenye CAF, pili kwenye FIFA, tatu kwenye Tan Football. Kwa maana ya kwamba wachezaji zaidi ya 90 ambao wako kwenye timu, 30 wa kikosi cha kwanza, 22 wa kikosi B, 22 wa timu ya wanawake, 22 wa timu ya under 15, uhakikisha wameingia kwenye system zote bila kukosea hata nukta moja. Sasa unaweza kuona ni jinsi gani unatakiwa uwe makini na uwe serious kuhakikisha kwamba hilo linafanikiwa. Mimi nashukuru Mungu katika muda wote ambao nimekuwa Young Africans sijawahi kuchelewesha jina la mchezaji kwenye usajili, sijawahi kuchelewa kupata ITC na wala sijawahi kuchelewa kuhakikisha kwamba ninawahi ule muda ambao mashirikisho yote yanakuwa yameelekeza, kwa maana FIFA, CAF na Federation ya Tanzania. Tumekuwa tunafanya hivyo vitu kwa muda, kwenye nafasi na kwenye wakati ambao unatakiwa.
Hivi Shikalo lakini bado ATC zake hazija, au ni tatizo lake nini?
Shikalo si kama hajapata ITC. ITC yake ilipatikana lakini ilichelewa kufika. Na swala la ITC kuchelewa kufika sio swala la TMS manager.
Okay. Ah, ni kweli.
Ilichelewa kufika, ndio maana leo amechelewa kupata ITC. Amechelewa kupata leseni ya CAF kwa sababu ITC ilikuja nje ya ule muda ambao CAF wameelekeza.
Yeah.
Hiyo umenipata vizuri Cyprian. Kwa hiyo sasa nikirudi kwenye pointi yako kwamba kwa nini Simba wana success kwenye eneo hili, ni kwa sababu wana timu ambayo inafanya haya majukumu.
Nimekupata na nimepata ile hoja.
Mimi nikutolee mfano, Rollers walipokuja hapa, mimi zungumza na Sydney yule manager wao, na siku zote nilikuwa nafanya naye mawasiliano. Idara yao ya habari tu ina watu 26. Sijui kama unaweza kuamini hicho kitu. 19 pase kwenye idara ya habari na wengine waliobakia wako kwenye marketing. Ndio maana unaona wale Rollers wamefanikiwa sana kwenye maeneo. Kwa hiyo kwenye eneo ambalo unatakiwa wawepo watu wa habari ni watu professional, sio watu wa kuungaunga. Ukiwa na mtu ambaye yuko pale kwa ajili ya graphics, yule ni graphics kweli. Ukiwa ni mtu ambaye ni social media manager, ni social media manager kweli, sio tu kwa sababu mimi namfahamu fulani au niko karibu na fulani basi mimi naweza kufanya jambo hili hapa. Hapana. Ifike sehemu watu waelewe kwamba duniani kote department ya habari ndio department kubwa ambayo inaisaidia club kwenda kwenye masoko na kupata masoko. Siku moja nilikuwa nazungumza na Zaka hapo, namwambia mimi na mahusiano mazuri sana na idara ya habari ya Borussia Dortmund, na hivi ninavyozungumza, kama mambo yatakwenda vizuri, yako mawasiliano ambayo mimi ninafanya nao yakiwa tayari nitashirikisha uongozi.
Asante, asante Dismas.
Ni namna ya kujifunza jinsi gani wenzetu wamefanikiwa. Asante.
Asante Dismas. Tuna wenzetu wako kule Botswana, Masud Lienye, kwa wakati wote basi tutakwenda naye moja kwa moja. Asante Dismas, ili tuweze kufahamu nini ambacho kinaendelea.
Nashukuru. Niwe radhi kama sijasikika vizuri sababu niko nje ya mji, niko mbali kidogo.
Umesikika vizuri vizuri. Umesikika vizuri sana. Asante sana Dismas. Kwa hivyo basi tutaendelea na Dismas kwa wakati mwingine, lakini wenzetu wapo kule Botswana, na kwa wakati wowote basi tutaungana nao kuweza kuzungumza nini ambacho kipo, tukijaribu kuwatafuta wenzetu, labda tupate na ratiba ya mechi za leo na za kesho ambazo tutaweza kuziona katika skrini yako hapo.
Asante.
Tukishuhudia mechi takribani nyingi tu, ligi kuu ikiwa inaanza leo Jabir,
Chini ya udhamini mpya wa Vodacom wa bilioni 9.
chini ya Vodacom na kwa
Bilioni 3 kwa msimu.
Wa bilioni
hakika lazima 3 kwa msimu
3 kwa msimu, alafu mkataba wa miaka 3, kwa hiyo inakuwa 9.
9.
ndio nasema bilioni 9 kwa mwaka miaka mitatu.
Kwa hiyo tunaamini hakutakuwa na sintofahamu kama iliyofanyika mwaka jana wakati huu ambapo ligi inaanza. Ligi ikianza ina maana kwamba ndo tumeanza mpaka mwakani tunamaliza mwezi wa 5, ikiwa ni mfululizo wa magazeti haya.
Nimeona hapa kidogo waandishi, kuna habari wameziandika leo, nimezifurahia kidogo kwamba nimeona gazeti la Mwananchi, la Mwanaspoti na la Bingwa. Mwanaspoti ukurasa wa
Wameorodhesha mechi ama fixture.
so umeeleza, yaani umeongea kitu ambacho nafikiri ndio ilikuwa tatizo lote. Ni Mwanaspoti. Itakuwa ni Mwanaspoti sio Bingwa. Mwanaspoti au Bingwa. Kwamba Mbeya City, mkurugenzi wa jiji Bwana Kasusula ametoa oda jana juzi walivyoenda kutembelea kambi yao kwamba walikuwa na madeni makubwa na wachezaji yatoka msimu uliopita. Kuna watu walikuwa hawajalipwa mikataba, hela zao za mkataba, benchi la ufundi. Kwa hiyo tulikuwa tunamuona yule kocha Mburundi Ramadhani, lakini kumbe alikuwa anadai, inaonekana kwamba katoa oda wote walipwe hela zao wanazostahili. Kwa hiyo malimbikizo yote yalipwe. Sasa hii unaweza kuona kwamba, na nyinyi waandishi nafikiri mnafahamu kwamba inawezekana Mbeya City tulikuwa tunaiona inayumba, lakini kumbe kulikuwa na mambo mengi nyuma ya pazia. Na kama unamuona mkurugenzi ametoa oda hiyo, maanake ana hakika sasa mambo mengi ya timu yatakaa vizuri, kwa sababu naona alikuwa na uhakika kwamba kuna hela za udhamini zinakuja. Kwa hiyo hao wachezaji waweze kulipwa marupurupu yao, zitafutwa hela sehemu nyingine, zikija hizo za udhamini zitamaliza. Kwa hiyo nafikiri udhamini kwa kweli umekuja kwenye kipindi muafaka.
Aha.
Nafikiri sitarajii, sijui waandishi mwaka jana walikuwa wanaandika habari za Ndanda mpaka walikuwa wanadhaminiwa na
Yeah.
Hivi hiyo bilioni 3
Harmonize.
Kwenye
kuna marefa
hiyo bilioni 3 kuna 2 chini ya 3 ya iko kiwango.
Marefa management
Takriban labda tuseme 70% itaenda kwenye klabu. Alafu hiyo nyingine kama 30%, 35% ndio itatumika na TFF kwa ajili ya kusimamia waamuzi, maandalizi ya mechi.
Asilimia 70 kubwa. Au unasemaje Kinga?
Lakini
Yaani ngoja nikwambie
Asilimia 70 kubwa.
Kuna mambo mengi yana
kuna ngoja nikwambie ukifanya analysis ya kawaida ya haraka haraka kama ni bilioni 3, ukitoa hiyo asilimia ambayo ameisema huyu, ukisema hiyo ya kwenda
Katika 100 asilimia 70 kubwa. 70 ya vilabu.
two-third
kwenye vitu vingine, inayobaki ukigawa kwa timu 20, maana yake kila timu inapata milioni 450.
Hiyo asilimia 70, hiyo asilimia 70 ina maana kwa timu zote.
kwa mwaka
Ya.
kwa timu zote 20
Timu zote 20.
Timu zote 20. Kwa hiyo ni kama milioni 400, 420, 450 kwa mwaka.
kila timu kwa msimu.
Kila timu. Kwa msimu mzima.
kwa msimu.
Kwa hiyo nadhani kuna baadhi ya timu inaweza ikaonekana nyingi, lakini kuna
Si haba kwa sababu mwaka si haba.
Kuna nyingine ndogo.
baadhi ya timu ikaonekana ndogo. Hapo kuna mimi ninachokiona ni kwamba kwa nini udhamini umetangazwa jana, leo ligi inaanza.
Ndogo ya
Unajua? Naona bado tunarudi kwenye makosa yale yale. Yanga, Simba wamekusha Ndanda, KMC wamekusha tengeneza jezi zao tayari. Nani anaingia gharama za kuprint tena jezi upya? Kuweka logo.
Lakini mdhamini si anakaa hapa tu kidogo, ni stika.
Gharama hizo zinakuwa
Kwa hiyo inawekwa tu sticker ile ya
Ni stika.
inawezekana ni stika.
kuchora.
Logo yao sasa ndio hiyo, ndio logo, swala lao ni ile logo inayokuja kukaa hapa.
Na mimi
Ndio wakawa wanazungumzia kuhusiana na logo ambayo Vodacom logo yao ni rangi nyekundu.
nyekundu na nyeupe.
Waliingia huko misimu miwili iliyopita, waliingia kwenye ugomvi sana na Yanga
Na ninaona sasa hivi pia umeanza kile
mpaka wakasema Yanga wabadilishe wakawa wanatumia nyeusi ambayo ni kinyume na brand ya nani TFF.
ya Voda.
Lakini safari hii imesema kwamba mdhamini, nadhani na moja sababu ambayo labda iliyomfanya Vodacom wajiondoe kwenye kudhamini ligi, kwa sababu aliona kwamba haishimiki mdhamini. Unajua mdhamini anapofika ile logo nyekundu ipo itatumika, natakiwa ndio itumike.
Kwa hiyo ile doti ipo
Wanasema wao so,
kwa Yanga.
Bwana, mpira wa dunia leo huwezi kuzungumzia logo ya njano nyekundu hapa kuwepo Yanga inazuru nini?
kote huwezi kubadilisha inazuru kitu gani?
Yaani lazima tufike point watu tuwaambie watu wabadilike. Hii Yanga ambayo leo itaweza kukataa milioni 50, si ndio juzi ilikuwa inachangisha na hela uwanjani?
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Sasa milioni 450 Yanga haihitaji kwa ajili ya logo hapa, kuweka hapa. Hapa mna SportPesa, mnakuja na Taifa, mnakuja na GSM.
Ina
Logo ya hapa. Tuambiane, yaani viongozi wafike point wawaeleze washabiki wao kwamba
Nafikiri ni muda sasa hivi hizi klabu zijaribu kubadilika ziwe professional. Unajua jana nilijaribu kuhoji kwenye huo mkutano wa jana Philip.
Ina maana kwani
Ulienda?
Ulienda?
Nilihofika huko nikahoji kuhusiana na moja ya timu ikiwemo Yanga ambayo iligomea hiyo nembo nyekundu kipindi cha nyuma.
Wakati wa Tenga. Lakini pale rais akasisitiza kwamba mkataba lazima uheshimiwe.
Wakati wa maneno
Lakini baadaye niko kwenye vikorido pale, kuna mtu akanivuta. Aliponivuta pembeni akaniambiaje? Ananiambia bwana, hili swala la logo lilileta shida kubwa kiasi kwamba Yanga ilikuwa itolewe kwenye ligi wakati huo wa Tenga. Tenga alisema kwamba kama mtu hatakuwa tayari kuheshimu mkataba huu lazima atoke pembeni. Unaona? Na tayari kulikuwa kuna mchakato wa kutengeneza ratiba ambayo ilikuwa haina Yanga. Unaona? Lakini Yanga waliposikia hivyo sijui ilikuwaje kwaje huko walipoenda huko wakatengenezewa logo nyeusi.
nyeusi.
Kwa hiyo haikuwa swala la TFF. Nadhani TFF wenyewe kwa maelezo ya huyo mtu ambaye mimi naamini ni credible source, ni kwamba TFF ilisimamia msimamo kwamba lazima kila timu ivae logo ya mdhamini kama inavyokuwa.
Kekundu hapa.
Lakini mimi nafikiri magazeti hayajatendea haki.
Lakini sasa mimi nimekuja kuona hata picha zenyewe late usiku. Siwezi kuwalaumu wao.
Ndio.
Na imefanyika usiku.
Problem ni tukio lilifanyika usiku,
Imefanyika usiku.
Siwezi
Hata kama
lilichelewa sana.
kuwalaumu mimi wao.
usiku.
Ndio maana kwenye mitandao ya kijamii ipo. Imefanyika jana usiku.
Kwenye mitandao mimi mwenyewe nimekuja kuona, naangalia mechi.
Usiku saa ngapi?
Saa 4.
Sana.
Tukio
Watu washaenda
Tunaangalia mechi ile sio ya nani.
Mbona watu
mtamboni.
saa 4.
wanakesha?
Hawawezi kukesha kwa ajili ya tukio la
Inategemea sasa kwa sababu ya promotion.
Kinga ngoja kwanza mwana.
promotion. Kweli?
Mimi leo niko nao hawa kwa sababu washanieleza hivi vitu.
Ngoja kwanza. Mimi siko nao. Kulikuwa kuna mechi ya Champions League hapa itatoka tu. Hata angalau kwa picha.
Haitoki. Champions League hazitokagi.
Haijawahi kutoka Kinga.
Haijawahi.
Champions League inatoka, lakini unaangalia unapata mileage ipi unapoweka mechi ya Champions League finali.
Finali.
Vodacom hana mileage.
Hawezi kupa kwa sababu ya udhamini.
Sasa wangeliweka tamasha lao mapema.
Promotion stories hizo.
Hiyo si promo pia.
Mimi napinga.
Wao
Tunampa promotion.
Ngoja nikwambie.
Vodacom na TFF walipaswa kufanya event yao mapema ili iweze kuingia kwenye
Unasikia
Yes.
magazeti.
nani kinga mkono?
Mapema ya muda.
Kinga mkono.
Wangepaswa kuifanya mapema saa 5 asubuhi,
Wangefanya hata saa 5.
Ngoja nikwambie.
saa 10 naam.
Ili tukio ndio tunasema. Ili tukio kwa PR agent ambaye amepewa na Vodacom amefeli.
Yeah, alifeli.
Kwa sababu ni tukio kubwa ambalo watu wamelisubiri muda mrefu sana.
Huwezi kufanya usiku.
Yes, kwa hamu tena.
Uwezi ukalipanga usiku kwa sababu hata kama mgeni rasmi unasema lazima mgeni rasmi ratiba yake ilikuwa ngumu, change, badilisha, kwa sababu wewe unachotaka pale Vodacom wanataka leo hapa ingekuwa ligi inaanza na Vodacom na nini.
Na Vodacom.
Sasa angalia magazeti yote makubwa kama haya yamekwenda na story za ligi kuu inaanza wala hawajamtaja mdhamini.
Kesho hamna.
Yupo kwenye social media, unategemea labda upate coverage kesho au ndo yale mambo yetu yale kinga mkono anakupigia simu huyo mtu wa PR company.
Kwa sababu hajajulikana.
Oya, nisukumie picha yangu basi hiyo bana kesho. Tayari ishakufa. Unajua sasa hivi
Picha imekufa.
Sasa hivi social media tayari zimesha.
picha zinakuwa zishakufa. Watu washaziona. Na ukiweka pale malili unaonekana tu malili hapa karushiwa hela ya maji hapa. Wewe picha ya juzi watu washaona tangu juzi usiku mpaka kesho kutwa.
Philip bwana, mimi hata saizi ningekuwa PR ya Vodacom imenipa kazi ile, nisingefanya kosa lile.
Sure, huwezi
Kwa hiyo ungefanya saa ngapi?
Yaani ni kosa
kufanya hivyo.
Mimi nimekuja kuona saa 5.
kubwa.
Mimi naangalia
Saa 4 usiku ndio
Saa 4
EPL
ilisainiwa ilitangazwa.
usiku.
jana kulikuwa na mechi za EPL na La Liga. Tunaangalia mechi. Unarudi kwenye social media, kumbe Voda leo ndio amesaini mkataba. Unaanza kuangalia zile picha. Saa 5 lazima ndio atakuwa kalala, gazeti liko kwale, liko tayari lina
Yaani Philip bila kupepesa macho amechemka.
Alafu sasa
print.
Alafu una story kubwa ambazo kama hizo zipo, Simba anacheza, Yanga anacheza, sio Azam anacheza, unasubiri nini?
unajua
Na KMC alikuwa na game jana. Sasa wewe unakuja
Yaani kwa hiyo ilibidi, kwa sababu mimi niko naona
KMC ana
Yaani jana kama kiukweli ukweli gazeti wengine sikazi wameondoa saa 12:30 kwenda
Kwenda
na
mtamboni.
waliwahi mtamboni, waliwahi kwenda sokoni.
kilichopo sasa hivi ni kwamba Voda huyu PR alopewa kazi afanye kazi kubwa sana ya kuzungumza na wahariri ili apate mileage kesho.
Wewe kwenda sokoni.
Unless otherwise kesho kuna Simba na Yanga wanacheza, leo wanacheza Simba kesho.
Yaani labda tena itajwe ndani ya story, sio kuandika tu story.
Hivyo ni Jumanne. Yaani hapo ni Jumanne. Naanze kushawishi saizi timu zinazocheza leo yale matokeo kidogo atakayopata kwa sababu zitakuwa za ndani yaandikwe kwamba ligi mdhamini ni Vodacom. Yaani aanze kushawishi hivyo.
Mimi bwana nashukuru Vodacom kwa ujio wao.
Wote
Kushukuru tunashukuru wote.
Wote tunashukuru, hamna tatizo.
tunashukuru. Wote
Hamna mtu
Kushukuru tunashukuru.
tunashukuru.
anayepinga.
Nafuu imepatikana.
Na tunahitaji hiyo kwa sababu kama ninavyosema mwaka jana naikumbuka maki moja kituko ambacho nakikumbuka msimu uliopita ni Ndanda wamemaliza mechi Singida, wamezuiwa kutoka hotelini, gari limezuiwa na wana mechi nyingine inafuata kitu kingine.
Kushindwa kusafiri hotelini, yes.
Mpaka Harmonize ametuma hela kwa Tigo Pesa milioni 3, walikuwa wanadai milioni 3 wakalipiwa.
Milioni 3.
Kwa hiyo sitarajii kuona hivyo kwa kweli. Yaani sitarajii hivyo na bahati nzuri.
Jabiri, ngoja nikwambie. Kwani ngoja nikwambie. Unajua unaweza ukasema hivyo milioni 450 milioni 450 ambayo tunaizungumza ikishaingia kwenye klabu kwa mwaka matumizi ni makubwa sana ndugu yangu.
na matumizi makubwa. Au pengine pia inabadilishiwa matumizi.
Mkataba umekuwa ni jana usiku, saizi hatuwezi kuuzungumza sana. Hatujui kama hiyo milioni hiyo bilioni 3 au kama timu inapata milioni 450 kwa mwaka inahusisha na vifaa, usafiri, vitu gani na vitu gani vimechanganuliwa mule.
Si alikuwepo nani last time?
Walisema vifaa huwa Vodacom walikuwa hawatoi vifaa hata kipindi cha nyuma, walikuwa wanatoa nje ya mkataba. Yaani kwamba vifaa vile vinakuja nje ya mkataba, lakini hawa kwenye mkataba hamna mambo ya vifaa.
Vifaa sio sema.
Kwa hiyo
Timu inapewa kwa ajili ya kusaidia logistics.
Kwa hiyo kuna mtu anaweza akaibuka akasema mimi nataka kudhamini vifaa,
Unaona?
Ndio hivyo.
Ndio hivyo.
Ndio sponsors wenyewe hao.
Na TFF wamesema kabisa wazi kwamba wadhamini wengine karibuni.
Unajua Philip
Kama unataka kudhamini vifaa, dhamini vifaa. Kama unataka kudhamini usafiri, dhamini timu usafiri, vitu kama hivyo.
na Philip lazima tuwe wa kweli. Ile kipindi kile nyuma kama walikuwa wanatoa vifaa, walikuwa wanazikosesha vilabu nafasi ya kupata wadhamini wengine. Kwa mfano tumeona Lipuli na KMC wanavaa Bongo, wale watengenezaji jezi wa Bongo. Hivi kweli Lipuli wakipewa hata kama milioni 20 kwa mwaka na wale Bongo, ni hela ndogo kwa Lipuli?
Sio ndogo.
Ndio wanaweza kufanya mambo mengine.
Haya.
Kwa hiyo tutarajie kuona ligi nzuri, na nimefurahi mimi vilabu vingi kwa kweli vimechukua makocha wazuri. Nimemwona Salum Mayanga, tutamuona kwenye ligi kuu, si ndio? Nimemwona kocha msaidizi Ahmed Morocco. Kwa hiyo naamini tutaona ligi nzuri kwa kweli.
Lakini pamoja na hivyo magazeti hayajazungumza sana restructuring ya kanuni na ligi yenyewe na vitu kama hivyo.
Yeah.
Sijaona analysis ya kutosha kwenye magazeti, bado tunajipa nafasi. Mimi nimeandika ya kwangu, natafuta nipeleke kwa nani, nitampa kinga mkono labda iwe ya kwangu. Lakini naangalia timu 8 sijui ngapi zinashuka, sijui timu ngapi zinashuka.
Timu 6 zinashuka.
6.
Yaani utaratibu ule unajua kocha avae sare maalum, tunakuwaje na sare za makocha bana, makocha wanavaaga suti.
Hata akitaka kuvaa jinsi atavaa jinsi.
Wanasema nadhifu, sio sare, yani nadhifu. Kiasi
Asante.
Wamesema sare maalum, alafu baadaye ndio wakasema kama sio sare avae nadhifu.
Yeah.
Naweza kuzungumza nadhifu vipi? Mbona uwanjani?
Sare maalum kwa maana ya kwamba kama kocha wa timu ya taifa vile wanavyovaa zile t-shirts wote benchi la ufundi wanakuwa nadhifu.
Wait. Mwani.
Lazima muwe mnafanana jezi.
Yaani lazima muwe mnafanana. Hilo ndo nafikiri TFF walikuwa na maana. Na hilo wamesema kwa sababu ukweli basi wasipochekia hivyo ipo siku pale tutaona vituko. Kwa hiyo mimi sipingi kanuni hiyo.
Kwa hiyo kama mtu atakuja na boxer tu au
Yes, kwamba hata mtu kavaa boxer aje tu pale afundishe, hapana. Kwa hiyo ifike wakati kweli hichi kinachozungumzwa kiko sawa kabisa kabisa.
Kwenye mimi nazungumza restructuring ya hiyo ligi.
mimi najaribu kufikiria
Ligi daraja ya kwanza kuna timu karibu sijui ngapi zitashuka. Ligi daraja ya pili sijui
Timu ligi kuu
15.
timu karibu 10 na kitu zitashuka.
Yaani kwa sababu wana adjust ili kuja kwenye timu 16.
yeah.
16.
Kwa hiyo walichofanya kwanza wanasema msimu huu zitashuka timu 4 moja kwa moja kutoka ligi kuu.
Yeah.
Alafu timu mbili ya nafasi ya 15 na 16 zenyewe zitacheza playoff
Zitacheza playoff.
Playoff, yeah.
na timu mbili za daraja ya kwanza kwamba zitazopanda.
Zitakazopanda.
Kwa sababu kuna timu mbili za daraja ya kwanza zitapanda moja kwa moja.
Yeah.
Mbili nyingine zitaamuliwa na zile playoff kwamba watabaki au nani.
Na playoff.
Kwa hiyo ina maana timu za ligi kuu na nafasi ya 15, ligi kuu nafasi ya 15 16 sio salama kwa timu yoyote. Kwamba lazima upambanie kubaki ligi kuu. Kwa hiyo nadhani kwa sababu wanataka kupunguza timu ni njia sahihi, kwa sababu wangeshusha zote 4 kwa wakati mmoja ingekuwa gap kubwa. Kwa hiyo msimu ujao watashusha 2, watashusha 4, msimu unaokuja watashusha 2 nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo itakuwa imebalance timu 16. Na huku lazima kwa sababu wamesema kwenye ligi daraja ya kwanza kuanzia msimu unaokuja watakuwa na timu ligi moja, hamna makundi.
Ligi moja.
Sababu sasa kuna makundi ndio maana inabidi ubebe mchakato ule ule. Sema mimi naangalia sababu ya kupeleka timu 16 wakati ule wanazungumza. Walisema sababu moja sababu ya kupeleka timu 16 ilikuwa ni kuongeza ushindani wa wachezaji wetu timu 20. Kwamba timu wachezaji wacheza mechi chache sana, mechi 30 kwa msimu.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana waliongeza zile mechi zifike mechi japo 38 kwa msimu ili mchezaji wetu apate mechi nyingi za kucheza ili awe fiti zaidi, kwa sababu ilionekana msimu mmoja mechi 15, raundi ya pili mechi 15. Kwa hiyo mechi zilikuwa chache sana. Nadhani na sasa kwa sababu wanapunguza timu na bado naiona TFF ina wajibu wa kuongeza mashindano mengine.
Andrew, mimi umeniwahi, lakini nataka nikutupieni nyinyi huu mzigo.
Naam.
Last week nimefurahi jana umehudhuria hizo tafrija za kusaini mkataba mpya.
Press zao.
Lakini mimi nafikiri bado waandishi mkienda kwenye press hasa za shirikisho, na mimi sijui, nimeshangaa nimeona siku hizi katibu mkuu wa shirikisho Kidao mara nyingi anazungumza kupitia social media, yani kwamba sijui kuna swali na nini na nini. Sijui kama ni wameiona ina fiti zaidi ama labda umebuni kwa sababu wanajua labda watu wako hawana nafasi ya kufika kwenye shirikisho. Lakini nyinyi waandishi kama watu ambao tunakutarajieni kwa sisi tunaopenda mpira, soka na michezo kwa ujumla kwenye nchi yetu, kuna maswali ambayo ya kuwauliza ambayo wewe umeanza kuyazungumza hapa. Nafikiri muda mwafaka ni waandishi wenu wanapoenda kwenye TFF waulize kwamba mwaka jana tulivyokuwa na timu 20, si ndio msimu mmoja tumekuwa na timu 20 msimu mmoja, walitakiwa watupe result baada ya kuwa na timu 20 kama nchi kitu gani
Msimu benefit.
tume benefit kuwa na timu 20.
Ndio imetupeleka AFCON au ndo imetufanyia nini?
Ni swali ambalo ukifikiria linajijibu kwa sababu ina maana kwamba tumepeleka kwenye timu 20, cha kwanza tukala za uso, mdhamini akaondoka. Cha pili tukaamua kurudi tena kwenye timu 16. Kwa hiyo ina maana ule mfumo ulifeli.
Hatuzungumzii udhamini. Tunazungumzia Performance ni kwamba
Performance ya wachezaji
Yani.
Kwa sababu najua toka sijui kama kuna, najua labda muwaeleze, kuna mkurugenzi mpya wa ufundi wa TFF baada ya kuondoka kwa
Rafiki yako.
Always next time.
Kuna mkurugenzi mpya, sijasikia hiyo. Labda Hassan.
Sijui, unajua TFF hii sasa hivi nayo ni ya kuteuana sana, sio ya kutangaza nafasi. Kwa hiyo unaweza ukakuta wameshamteua mtu. Maana wangetangaza tungeona kwenye gazeti.
Kwa sababu unasema hivyo kwa maana ya kwamba ndio vitu vya kuulizana hivyo kwamba mwaka jana tulikuwa na timu 20. Hebu tupeni analysis za kuwa na timu 20.
Kwa sababu Jabir,
Sasa kwanza atakayefanya analysis hiyo ni nani? Kwa sababu
moja ya issues ambazo tukienda tu vitu ambavyo tunavitarajia kwenye analysis ni kwamba kuna mafanikio gani hasa kwa wachezaji. Wachezaji wangapi wametoka, wachezaji wangapi wamehitajika. Uangalie kwamba hapa hivi kwenye mazingira kama haya wachezaji wengi waliotoka sasa hivi tunaona ni wachezaji ambao walikuwa ni wa kigeni, wameenda kwenye klabu sijui South Africa sijui wapi, lakini hawa kwetu wameendelea kubaki hapa. Hata wale ambao wametoka ni hawa vijana wadogo wadogo under 17 na ngapi, ndio unasikia yuko nchi fulani, mwingine yuko Marekani, sijui yuko wapi. Kwa hiyo kwa njia moja mimi naona haikuwa na impact kubwa sana, haikuwa na impact, na nafikiri labda nao wameona huko, lakini
Ngoja, umesema haikuwa na impact kubwa sana, alafu umerudia tena haikuwa na impact, yaani ile kubwa sana umeiondoa.
Nimeipunguza, yaani hapo ni kwamba
Bwana shamba huyo wa Yanga bwana.
Kwa sababu unajua vitu kama hivyo vinapimwa, unapeleka wachezaji wangapi, wachezaji wako wanahitajika vipi kwenye ligi zingine.
Unajua mimi moja challenge yangu ambayo nafikiria walitakiwa labda inawezekana mwaka jana tukiona ligi ina ushindani zaidi pamoja na kuwa na timu 20, kwa sababu moja ya kuwa na timu 20 ni kwamba wachezaji wacheze mechi nyingi kwenye msimu. Sawa? Lakini labda mwaka jana tulikosa sasa ligi wachezaji wamecheza mechi nyingi, lakini tulikosa ushindani labda kwa sababu kulikuwa hakuna Udhamini.
udhamini.
Kwa hiyo mimi nilifikiri kama wadhamini walikuwa wanataka kuwa na timu chache, kwanza tungewaomba.
Kwanza ngoja. Uhakika kwamba Vodacom amerudi na ametoa masharti ya timu kuja chache au tu ni TFF wameamua. Unajua ndio haya mambo nilisema siasa. Ngoja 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 usinani. Siku moja kwenye kipindi hapa nilikuwa nimekaa kule kiti cha mwisho kule. Nikasema hizi siasa za mpira zitatuharibia. Mnakumbuka walivyoingia TFF wakasema timu 20. Mimi nilisema nikazitaja timu. Nikazitaja Namungo, nikazitaja Dodoma, nikazitaja timu ambazo zitapanda. Katika nilizozitaja Dodoma FC ndio wameniangusha. Hawakupanda. Na nikaambia hizi timu zinakwenda kisiasa siasa zitatuletea shida kwa sababu tunataka kumfurahisha mkuu wa Simiyu bwana, kuna timu pale, lakini mkuu wa mkoa yule mwanamichezo yule rafiki yetu. Bwana, hiyo timu vipi tunaweza tuseme Simiyu kuwe na timu wapi? Hata sikusema mikoa yote iwe na timu 26 labda kwenye ligi. Tufurahishe kitaifa. What will happen kama timu hazina ushindani? Kama timu inakuja inafika Dar es Salaam saa 6 saa 8 mchana, hawajala, wanaingia pale kwa mama nani yule mama Sheila pale, wanakunywa maji, wanaingia uwanja wa Taifa kucheza na Simba. Unategemea nini? Unajua?
Takula tano.
Nilisema hapa mambo ya kisiasa haya.
Hivi ile Coastal Union 8 zilikuwa.
Mambo ya kisiasa yatatuharibia.
Timu yetu ile
Lakini watu wakanikasirikia sana, lakini nilizungumza kabisa. Na ile ilikuwa ni siasa. Yaani ile pale ilikuwa ni siasa. Nilisema biashara itapanda, unakumbuka? Ikapanda. Yaani nilizozitaja ni Dodoma ndo aliniangusha. Tena Jamhuri kwa rafiki yangu nikimuona sasa hivi uliniharibia, eh?
Waliponea ponea, lakini walikuwa bado kidogo hapo.
Sasa Jamhuri itaifanya nini bwana? Kwa hiyo tunazungumzia hizo siasa. Hizo siasa ndio zitufikisha hapo. Kwa hiyo kama maamuzi yalifanyika kisiasa, impact yake tunaiona kisiasa pia. Ndio maana leo ukisema tufanye analysis, mkurugenzi wa ufundi nani atatuelezea? Wakati wanafanya yale maamuzi ilikuwa bado Jemedari Saidi alikuwepo, angeweza kutuambia mlifikia vigezo gani? Sawa, lakini tukisema tufanye analysis, alishaondoka Jemedari akaingia sijui nani nani pale. Mzee wa this nini?
Always next time.
Always next time. Naye kaingia kidogo tu naye kapotea. Kwa hiyo hatujafanya hata wale wakurugenzi wa ufundi hawajaweza kuyaonja yale yaliyokuwa tunayatarajia kwenye hiyo nani. Kwa hiyo hata analysis yenyewe labda wafanye waandishi kwa waandishi kama waandishi wa habari, ambayo ukiitoa na ikiwa inaegemea haiko haiwafurahishi sana wakubwa, mwandishi unaingia kwenye matatizo. Utanyimwa press card ya kuingia uwanjani, ukiingia TFF pale watu hawana furaha sana na wewe, unaona tu kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nifikirie kwamba tufanye, tunasema ni professional football sasa hivi. Tupo Tanzania, si ndio? Twende professional. Kama Simba wameamua kabisa kwamba sisi tumetangaza nafasi, tunataka watu wa design hii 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 waje hapa. Potelea mbali. Akiwa Mtanzania ana sifa atakaa.
Akiwa South Africa ana sifa atakaa. Kwa sababu hatutengenezi Simba ya kuwafurahisha tu watu wa Tanzania wenye vyeti vyao. Tunataka Simba yenye matokeo.
Okay.
Na football yetu iende huko kwamba sasa hatufurahishi tu Jabiri kwa sababu alitusaidia timu yake ipande.
Asante.
Yanga wana go through leo, unajua?
Asante Bumbuli. Asante, asante. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kwa sababu gani?
Eh?
Kwa sababu gani?
Mimi naipa nafasi Yanga, yani naipa 60 kwa naipa 45 kwa 50, Yanga ata go through, ataenda second round.
Kwa 40.
Inshallah.
Na Simba.
Tuombe Mungu.
Simba, yani mimi ninachoamini kwamba kama Yanga watacheza kama walivyocheza kipindi cha pili hapa Dar es Salaam. Maanake kipindi cha pili Yanga walikuwa na high concentration ilikuwa kubwa, response ilikuwa kubwa. Sawa? Second half mechi ya hapa kama uliangalia, unaona wakicheza vile leo kule na Botswana, kule Botswana kwenye concentration kubwa kama ya hapa kipindi cha pili, response ikawa kubwa, Yanga wata go through.
Haya, na Azam pia anacheza leo, ataendelea na mashindano.
Azamu nafasi ya kuendelea kwenye mashindano wanayo, lakini nafikiri wanapaswa kuwa na adabu ya mchezo.
Ataendelea
Manake adabu ya mchezo ndo nafikiri jana imewatoa KMC.
hivi tunasema adabu au nidhamu?
Wanasema tactical discipline, lakini adabu ya mchezo jana nafikiri ndio imewatoa KMC.
Walidharau mechi nafikiri.
Yani kwamba walikuwa wanasahau kwamba kule ni bila bila.
Yeah.
Hata hapa kwao kutoa bila bila, wao kama KMC sio Zambia, wanaweza kutoa bila bila wakaenda sehemu kwenye eneo lingine.
Kaenda kwenye
Kwa hiyo wao walikuja kwanza na mentality ya KMC kwamba lazima wa score. Lakini wakawa wanasahau kwamba kule wao sio kwamba wao waliscore, ilikuwa ni bila bila.
Tumeisamea kwa sababu ni timu ya chipukizi. Kuna tumalizie, muda umekwisha. Naona makocha, muona makocha Champions wamefanikiwa kuweka makocha takriban wengi.
Nimefurahia sana, nafikiri sio wameiba kwangu.
Idea yako.
Manake nimeanza kuweka kwenye page yangu mimi.
Uliweka?
Nilianza kumchambua Juma Mwambusi.
Aha, basi. Niliona ana Instagram chake account kakifungua wiki iliyopita Jabiri.
Kinaitwaje?
Jimmy, mbona utuambii bwana?
Basi akaanza eti ligi inaanza, kwa hiyo ataanza na
Uniambii mimi.
Ndio maana amekuwa na maswali mengi sana kwangu usiku, anatumia maswali
mfululizo. Maswali mengi.
Maana nimemwanza na
Jabiri
Ndio anapata story huko.
Juma Mwambusi, nikawa nimekuja na Selemani Matola. Kwa hiyo leo ilikuwa nakuja na Lipuli.
Kwa hiyo wewe sasa utawaibia wao, na wao wewe bado.
Sasa mimi nilishaanza. Mimi nimeanza na Juma Mwambusi.
Wewe idea au?
Jumatano niliweka Juma Mwambusi.
Lakini hao wameweka wengi.
Sasa wana gazeti.
Sasa hili ni gazeti la Champions, nawapongeza sana. Lakini kocha nani atakuwa wa kwanza kuondoka? Nafikiri tu
na
Wa kwanza atakuwa Patrick Aussems, wa pili
kwa nini
Mapema sana.
atakuwa Mwinyi Zahera, wa tatu atakuwa Ndairigaje.
timu kubwa hizo?
Yes.
Nimeona Edo Kumwembe ameanza na Zahera.
Timu kubwa.
Edo Kumwembe ameanza na Zahera wiki iliyopita.
Ngoja nikuulize swali.
Amesema kwamba anamuona Zahera
mlango wa kutokea
Exit.
anaenda exit door.
Ngoja naomba nikwambie kitu kimoja. Na Mungu ashakwambia wao target yao ni kumaliza kwenye nafasi 10 za mwisho.
Za mwisho.
Zile nafasi 10 za kwanza.
za juu.
ambazo hawashuki daraja.
Ambazo hizo hawashuki daraja. Kwa hiyo wakifungwa hata mechi 3 hawawezi kuwa na wasiwasi, au 4 za kwanza hawawezi kuwa na wasiwasi. Lakini nikuulize swali, Simba akifungwa mechi 4 Simba anataka kumaliza nafasi 5 za juu. Simba anataka ubingwa. Yanga akifungwa mechi 3 Yanga anataka kusema tunataka nafasi 10 za kwanza.
Kwa hiyo tunaanza kumhesabia.
Makocha wakubwa wote kwenye ligi kuu ya Tanzania.
Kwa hiyo tunaanza kumhesabia leo Zahera.
Zahera.
Leo.
Mimi Zahera kwenye Champions League watamhukumu vibaya tu. Kwenye ligi nazungumzia. Zahera wa kwanza Aussems, wa pili Zahera, wa tatu Ndairagije.
Tumhesabie mechi tatu tu.
Kuna timu huwa zinaondoa makocha hata kama wana matokeo mazuri. Usizisahau hizo mbao na ndio hao nao kutakuwa kuna shida.
Haya, okay, ratiba ya leo iko vipi? Tutaishuhudia hapo ratiba katika skrini yako, na ikiwa ni michezo ya La Liga pia ipo, unaweza kushuhudia Township Rollers, Yanga, Azam, Fasil, Mbao Alliance, Mbeya City, Tanzania Prisons na Mungo na Ndanda. Hiyo ikiwa ni michezo ambayo itachezwa leo na mwingine itakuja katika page 2 mara baada ya kukamilika kwa hiyo hapo. Na kama ambavyo unaweza kushuhudia Tanzania Police leo naona kibarua na Coastal Union, Biashara United, Kagera, Mwadui na Singida United, ikiwa ni mechi ya kesho, na Lipuli na Mtibwa ikiwa ni mechi ya kesho, na Simba na UD Songo nayo ikiwa ni mechi za kesho. Zinaonekana zote hizi, bila kusahau mechi za La Liga. Real Madrid leo anacheza, kwa hiyo pia nazo zinaonekana. Lakini kwa kumalizia kurasa, Liverpool Westminster Liverpool.
Visas ya Arsenal.
Liverpool. Liverpool na Arsenal.
Philip, lakini zile mechi umeziona ulizozionyesha pale?
Zimefanya.
Kuna mechi nyingine zinavutia.
Dabi tupu.
Dabi tupu pale.
Kule Mwanza, Mtwara.
Mtwara,
Na Mbeya.
Hivi watu wakasema yani mnalinganisha vipi Namungo na Ndanda kama dabi? Huyu Namungo kaja juzi tu.
Tayari ni timu zinatoka sehemu moja hizo.
Na Mbeya City.
Mbeya City na Prison.
Yaani hata refa ukimpa pale achezesha,
Sasa hata Mbeya City na Prison tukianza kusema Prison ya siku nyingi kuliko Mbeya City.
Lakini Mbeya City
Hapana, unajua raha ya dabi ni watu wake wenyeji pale pale.
Wenyeji pale pale.
Yaani refa pale kwa mfano wa Ndanda na Namungo, ukimpa refari ambaye anajua kuongea Kimwera na anaweza kuongea Kimakonde, watu wanacheza mechi.
Haiwezekani.
Kabisa kabisa.
Nafikiri kama nani uwanja wa nani ule unajua kule Namungo kidogo mbali, ungeweka Ilulu pale kama ndo uwanja wao wa nyumbani ingependeza zaidi.
Watoe wapi?
Umejengwa kule watu.
Watoe wapi?
Sasa mbona unataka kuleta mambo ya kutuvuruga?
Kwani hii mechi ni Mtwara au Namungo?
Namungo.
Namungo.
Labda Hasani atutabirie ambazo
Crew ipo Namungo.
Zitashuka.
Top 4 za
Ule uwanja unaitwa Majaliwa.
Nikishaona raundi ya kwanza nitasema.
Stadium Complex.
Majaliwa Complex. Asante sana. Weekend njema, kuna mechi nyingi, kwa hiyo usitoke katika runinga yako kuanzia milango ya kuanzia sasa hivi usitoke. Saa 9 ndo mambo yote, ikiwa ni pamoja na michezo ya CAF. Kwa hiyo tutakuwa tunakuelewesha wapi nini unaweza ukakiona itakapofika milango ya saa 9. Kwa sasa tuna mengi, tukutakie weekend njema yenye mechi nyingi, na pia tunaomba timu za Tanzania ziende mbele, za CAF ziende mbele. Jana KMC wameteleza. Pole sana KMC, najua ni vijana ndio mnachipukia. Kwa hiyo Azam leo anacheza saa 10 na Yanga
Azam leo saa ngapi?